Lazima.
Tulishika naye maisha vizuri, tukapelekana hivyo high school, but tulipomaliza akaenda campus. Omoto akaninyang'anya.
Lakini siku moja akanipiga heartbreak ingine moto.
Eh, hatari bwana.
Umai lakini maneno ya mapenzi. Wacha nayo hata sitaki nilie.
Sitaki, unajua sasa kuanza kujikumbusha ukumbuke kale ulifanya naye inakuwa
Sitaki ai, sitaki nilie saa hii. Ukawaambia mimi napenda wasichana.
Ah, hapana.
Ukawaambia mimi napenda wasichana.
Aya, hapana, niliona tu.
Aha, aha.
Ah.
Uliwaambia nini? Like ile sababu kabisa.
Eh, niliwaambia tu ni content ilikuja hivyo sasa.
Uliwaambia nini? Aha.
Ningeandika kweli hata ya kanisa, lakini sasa inategemea vile imekuja wimbo wenyewe. Yeah.
Yaani ukiota hivi wasichana. Ukilala hivi wasichana.
Hapana, it's like ukiona mawimbo ya Kalenjin sasa sana sana, mawimbo sasa sana sana Kalenjin ni ya kunini wasichana yani. Ni ya mapenzi na ni kunini mapenzi yani. Yeah.
Ukaona mapenzi imejaa kwa mwili, ukaona uende ushu.
Nikaona wimbo ya kwanza hiyo ya Vera ilikuwa the real life, ilikuwa real life. Ya Vera ilikuwa real kabisa.
Wasichana nilijua kabisa.
Ya Vera, ya Vera was so real, yeah.
Nilijua. Ulikuwa na girlfriend anaitwa Vera.
Nilikuwa na girlfriend anaitwa Vera.
Akakuacha teketeke.
Ai, hivyo ndio ikakuwa tu.
Nilijua. Nilijua lazima.
Lakini tulishika naye maisha vizuri, tukapelekana hivyo high school, but tulipomaliza akaenda campus. Omoto akaninyang'anya huko.
Nani akakunyang'anya?
Watu wa campus bwana. Unajua mtu akienda campus, watu wa campus ndio wanakunyang'anya vizuri.
So au uishi faring on kwa sababu najua labda bado unamfuatilia.
Eh,
Na najua pia amewachwawachwa kidogo.
ni hivyo tu, yaani maisha, lakini sikufuatilisha cause she's my ex right now.